Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura, kipenzi cha Diamond Platnumz, na baadhi ya mashabiki zake. Mashabiki wa Zuchu wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu staili ya nywele ambayo ameweka kwa sasa, kwa sababu Zuchu kwa sasa ameweka bleach fulani hivi. Lakini moja ya shabiki hapa aliamua kujitoa muhanga kwa niaba ya mashabiki ambao hawajapenda staili hii ya Zuchu. Amemfuata Zuchu na kuweza kumwandikia ujumbe huu, lakini kwa wakati huu Zuchu ameamua kuwatolea uvivu. Amekuja kumjibu shabiki huyu moja ya jibu konki sana, moja ya jibu babu kubwa. Mariam, shabiki huyu anaitwa Mariam. Mariam bwana alimfuata Zuchu akasema kwamba Zuchu badilisha nywele, haifai. Zuchu badilisha hiyo nywele, haifai kabisa. Haifai kabisa. Zuchu badilisha hiyo nywele, haifai kabisa hiyo rangi. Yani rangi ya nywele hiyo kwa Zuchu haifai, haifai kabisa. Mariam amejitoa mhanga kwa niaba ya mashabiki wengine ambao hajapenda staili hii ya nywele. Lakini Zuchu yeye alikuja akamjibu Mariam, kipenzi cha Diamond Platnumz, akaamua sasa mbona mnataka kunizoea? Akaja akamjibu akasema kwamba Mariam, koma, bwana wako anajua upo mitandaoni, bwana wako anajua upo mtandaoni kuchagulia watu wazima wenzako rangi ya nywele. Bwana yako anajua upo mtandaoni kuchagulia watu wazima rangi ya nywele. Tafuta anayefaa. Tafuta anayefaa kamwangalie, si basi? Tafuta mtu ambaye anayefaa, kwani lazima uniangalie mimi? Tafuta yule ambaye unamwona huyu anafaa, staili yake ninaipenda, basi kamwangalie, kwani lazima? Bwana yako anafahamu kwamba upo mitandaoni kuwachagulia watu staili ya nywele au rangi ya nywele. Moja ya jibu ambalo Zuchu ameamua kulijibu, afu akaweka emoji fulani hivi za kufyonza, akimaanisha amechukizwa sana na tabia hii ya baadhi ya mashabiki kuendelea kumfuatilia maisha yake. Lakini Juma Lokole by the way naye pia akaja akatia maoni yake hapa. Namuona alianza kwa emoji za kucheka. Nadhani Juma Lokole limemfurahisha sana jibu hili la Zuchu, kwa sababu yeye ameanza kwa emoji za kucheka nyingi sana. Nadhani kama ukurasa mmoja hivi ni emoji tu za kucheka. Kisha akasema kwamba punguzeni kujua kwenye maisha ya watu, pumbavu kabisa. Punguzeni kujuana kwenye maisha ya watu. Hebu mwache mtu aishi na maisha yake, mwache mtu afanye kile ambacho roho yake inataka. Unajua hapa Zuchu anachokifanya yeye ni kile roho inataka, so kile mtu anataka. Na ukiweza kumaintain it kwamba unaweza kufanya kile roho inataka na sio watu wanataka kufanya nini, basi utakuwa umeupiga mwingi. Lakini naona shemeji yake hapa Romi wa Johnson alikuja akasema kwamba eti kaka Juma, kwa nini wasanii wa kizazi kipya hawapendi kuambiwa ukweli? Kwa nini wasanii wa kizazi kipya hawapendi kuambiwa ukweli? Romi hapa amepigilia msumari sasa. Romi wa Johnson amepigilia msumari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ile nywele hazijampendeza hata kidogo. Mashabiki wameendelea kulipigia kelele tu hili. Nywele ile bwana haijakupendeza we Zuchu, hata ufanye nini, hata useme nini. Lakini Mariam Komba kaongea ukweli. Acha makasiriko Zuchu, toa huo uchafu kichwani bibi. Acha makasiriko Zuchu, toa huo uchafu kichwani. Wanaendelea kumkingia kifua Mariam, kila alichoongelea yupo sawa. Zuchu acha makasiriko, haujapendeza. Lakini bwana yake Mariam kafata nini Zuchu? Naamini mabwana, Unaamini mabwana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nywele kama rangi ya Ethiopia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli hazijakupendeza, usiambiwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mariamu amesema fakti, Hao watu wanaomwambia kapendeza wanamdanganya, bora mwambie ukweli tu. Lakini Mariamu hajakosea, nywele hazijakupendeza Zuchu dada yangu. Lakini mimi nampenda Zuchu vibaya mno, lakini kiukweli hizo nywele hazijampendeza hata kidogo. Yeye kutoka moyoni, kutoka ndani ya mtima, kutoka kwenye kilindi cha moyo anakwambia anampenda sana Zuchu, lakini ukweli usemwe kwamba hizo nywele Zuchu hazijakupendeza. Yani hata ufanye nini, upige kelele, urukeruke, lakini ukweli usemwe kwamba nywele hizo hazijakupendeza. Tatizo wakiambiwa ukweli wanakasirika. Yani shida yao jamani, shida ya waja, shida ya wasanii hawa wa kizazi kipya, wakiambiwa ukweli wao wanakasirika. Ni kwamba Mariamu amezungumza ukweli, lakini Zuchu amekasirika na kusema kwamba je, bwana wako anafahamu upo mitandaoni kuchagulia watu rangi ya nywele? Basi tafuta mtu ambaye unaamini wewe, huyu mimi nikimwangalia kapendeza, nenda kwa huyo na sio kwangu. Lakini baadhi ya mashabiki wanaendelea kuamini kile ambacho Mariamu amekizungumza kwenda kwa Zuchu. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.